Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto anazidi bado kututetemesha wabongo akiwa huko Uturuki.
Hapoi.
Kumbe mdada huyu anafikia hotelini bwana,
Yuko hotelini. Yuko hotelini. Atafikia wapi ndugu yangu? Hana.
Si nyumbani kwa mchini.
Atakuwa amejipeleka.
Sasa watu wamesema kwamba ameenda sijui kwa mchini.
Ameenda kwa mshikaji. Unajua watu ndugu yangu, yani wakiona mtu kasafiri, waanza kuhisi huyu jamaa vipi kweli? Sana wewe tu hapo nisikie leo umeingia USA. Yes, mshikaji kaendaje kule USA? Atakuwa kuna ndugu yake kampeleka. Kumbe ni wewe mwenyewe ulikuwa na plani zako.
Yaani watu hawa sasa na mafanikio ya Mwafrika aga yaamiliki.
Hawaamini katika Hayaamini kasema huyu jamaa hapana, atakuwa na kondoo inatema hela ndani. Lakini yani hawaamini.
Huyu jamaa hapana, atakuwa na joka linatema hilo.
Atakuwa na kitu kinatoa hata kinyonga. Lakini hawaamini moja kwa moja hapo mtu anaweza kufanya kitu ye mwenyewe. Kwa hiyo kama Hamisa kwenda Uturuki wanahisi kama vile kaenda kwa mshikaji na sio ye mwenyewe, kwamba hawezi kumudu hata zile gharama. Lakini tunamwona yuko peke yake kabisa. Tumeona pale anasema anaomba watu wajitokeze, ambaye anazijua sehemu ya kumpeleka akafanyia facial treatment aje. Kwa kama angewepo, umesema kwamba angewepo kama na mshikaji wa kule, basi angempeleka.
Angekuwa anapajua.
Angekuwa anapajua, ya kuulizia mtandaoni.
Angekuwa hana haja hata kuulizia ulizia.
Kwa sababu unataka kufanya, nataka kidogo nikufanyie facial treatment nini, vipi, unasemaje? Sasa okay, twende nikupeleke nafahamu hiyo sehemu. Wangeenda, lakini sasa kwa sababu inaonekana kabisa yuko peke yake, ndio maana hapajui.
Okay.
Yupo hotelini.
Lakini vile vile Hamisa Mobetto hakukomea kupost hizo video, amekuja tena kuposti tena video nyingine ambayo anatuonesha pale katika hoteli ambayo kafikia, lakini sasa unaambiwa kwamba kule kuna lockdown, lockdown ni kali sana.
Okay, hatari mno.
Watu wanatoka ndani kwa wakati.
Hauruhusiwi.
So anasema kwamba Hamisa anataka kwenda eneo jingine tofauti na pale ambapo amefikia, lakini kwa sababu ya lockdown ameshindwa kufanya hivyo.
Kwa maana alikuwa anataka atoke.
Alikuwa anataka atoke aende akazurure zurure kidogo, akachekicheki mazingira.
Amechoka kukaa ndani.
Si unajua nchi za watu Uturuki, nchi fulani hivi safi.
Kwa maana ila basi mdada ni hatari. Kwa maana yake hakuna hata mtu ambaye kumuongoza ongoza kwamba twende hivi si nini, yuko peke yake.
Yaani kuna lockdown.
Yes, ndio hivyo yani si ndio hivyo.
Sasa lockdown tena uongoze.
Yani hujanielewa. Sawa kuna lockdown lakini si anasema kwamba anatamani kutoka nje. Inaonekana yuko peke yake, maana yake anataka ajipeke mwenyewe tu kuzurura nini mdogo mdogo. Hakuna mtu akisema kwamba atakuwa hai sehemu ni sehemu fulani.
Wapo, lazima nchi yoyote lazima upokelewe ndugu yangu. Huwezi ukafika kwenye nchi ya mtu bila kuna nini.
Okay, yani
Sasa yeye anatamani kwenda. Kwa maana yake ni kwamba anapelekwa kule, bwana, nenda sehemu hii ni sehemu hii na hii na hii na hii.
yeah, okay.
Lakini sasa kuna lockdown.
Hawezi akatoka.
Sio kwamba anaenda mwenyewe kujitembeza. Atajua mitaa ndugu yangu.
Okay.
Hizi nchi za watu ndugu yangu.
Okay. Sasa
Hebu tumsikilize bwana hapo Hamisa akizungumza.
I actually wanted to go somewhere a bit far from where my hotel is, but I'm stuck here because there is a lockdown here, a serious one. So we're supposed to be in by 8. And if I go now, I'm gonna be late. So I guess I'm stuck here. I'll just go downstairs. There's a nice outlet downstairs, so that will do.
So kama ambavyo umemsikiliza hapo, inaonekana kabisa kwamba kule hali si shwari bado.
bado mambo hayajakaa sawa. Yani nchi nyingi za Ulaya
Kumbe sasa hivi inaruhusiwa tu kwamba hata kama nchi bado kuna lockdown, lakini ndege za kutoka nje ya nchi zinaingia.
ya sasa hivi kidogo yani mipaka ishafunguliwa, lakini bado kwa ndani mle ndo unakuta shughuli sio hazijaruhusiwa, yani mwanzo mwisho.
Mpaka yani inafunguliwa.
Unajua kuna watu ambao wamesimama nchi za watu nje Ulaya kule kwa sababu ya lockdown muda mrefu sana. Wakina Roma wakasema kaka, nikata tiketi kabla ya Pasaka, mpaka sasa hivi yuko Marekani hajarudi. Kwa maana yake ndege zinaruhusiwa kutembea, lakini watu wa mle ndani hamruhusiwi kufanya shughuli zingine kama kawaida.
Ni sasa na hapa Bongo. Watu wakifika hapa ni kuvua barakoa na kutupa kule, lakini kule ukiingia kule
Ya, yani ukifika vaa barakoa mwanzo mwisho. Haitakiwi uonekane umevua, labda ukiwa ndani chumbani kwako peke yako ndio unaweza kuvua, kama mimi tunavyoona akiwa anakula nini, akiwa wapi ndani anaongeongea, anapiga muziki, yuko peke yake.
Lakini ukienda kusema uchangamane na watu, lazima uvae barakoa kwa ajili ya kujikinga mwenyewe. Vizuri sana. Wenzetu kule Ulaya nchi nyingi naona bado hii swala lipo kubwa sana. Kwa sababu hata ukiangalia michezo kule Ulaya, England pote kule Spain wapi, mpira wanacheza bila mashabiki. Kwa bado kabisa kule mambo hayajawa shwari. Kama huku kwetu kidogo nchi za Afrika naona si nchi nyingi nyingi kidogo zimeshaanza kuachia achia.
Inaenda kwa shwari, au sio?
Kabisa tunamshukuru Mungu.
Hamisa anazidi kutetemesha Insta bwana. Na harudi.
Kama kawaida. Atarudi.
Amekaa muda mrefu.
One week, karibia one week ya sasa hivi.
Takriban wiki.
Na alisema kwamba I'm here for a good time and not for a long time.
Au naye yuko au naye anaharisha watu.
Kwa maana watetemesha. Yeye anafanya tu kwa burudani. Yes, unajua.
Si ndio, lakini watu wanaharisha.
Wale wanaoalisha ni na kina nani sasa ndugu yangu?
Wanaotaka kujua business zake.
Anazofanya ni nini? Kwa nini siku hizi amekuwa hivi? Anakula burudani sana.
Ameenda Uturuki kufanya nini?
Ameenda Uturuki kufanya nini? Wanataka wajue.
Mbona ameenda na Vunja Bei? Mbona Vunja Bei yuko Bongo?
Mbona Vunja Bei karudi? Kama tu mtu wenyewe kuji surprise. Unajua katika maisha ya enjoy. Hata mimi Mungu akija kusaidia nikaja kuwa na pesa, tajitahidi. Kuna nchi ambazo huwa natamani nifike, tafanya hivyo kabla sijafa. Mungu endapo atanisaidia kupata pesa. Sure, yani hapana, hapo nishagafika.
Nchi gani? Kenya,
Kuna nchi kutoka East Africa mbali kabisa, yani hamna.
Rwanda, Burundi ushafika?
Yani hizi za karibu sitamani. Nchi za watu kule ma Spain, ma Denmark huko Canada, yani kuna nchi ambazo natamani Mungu endapo akaninyoshea mkono kijana izapa nafasi ya pesa. Masuala ya ku flight nitakuwa ni dakika zero sana. Mimi napenda sana. Unajua bana, ukitembea nchi za watu unapata unajifunza baadhi ya vitu, unasema da, kuna tofauti kweli wa Afrika na Ulaya. Bana hapa ndo Ulaya bana.
Watu wanasemaga bwana Ulaya kuna mambo, kuna mambo ya hivi na hivi. Yapi? Kwa hiyo unaenda kujionea mwenyewe.
Unaenda kuona sasa unasema da, maisha kwa hiyo Hamisa huenda yeye mwenyewe akasema da, acha niende. Huenda ikawa ni moja ya nchi ambazo ziko kwenye mawazo yake kwenda kutembelea. Huenda shai kutembea nchi zingine za Ulaya kule hatujui, lakini pia na Uturuki labda kwa nasikia kwamba da, nchi ile iko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo alikuwa anatamani kwenda. Huenda akajipeka mwenyewe au wanavyosema watu wengi kwamba kaenda na mshikaji. Hatujui sisi, lakini tunamuona yuko peke yake. Angekuwa na mshikaji tungekuwa tunamuona hata mshikaji hata kidogo, na mtoto yule mzuri lazima kidogo na ujionyeshe kweli na mtoto. Huwezi kujificha ficha alafu mtoto mkali kama Hamisa unakaa nyuma nyuma kama mkia wa ng'ombe.
Na mshikaji inawezekana anamuonesha lakini wewe humjui.
Tangu ana mwenye kwa yeye anakuwa anamuona yeye peke yake.
Watanzania hawamjui huyo mtu. Yaani anakuwa akiposti hata kwenye Instagram yake inaishia huko huko kwao. Watu hawajamfollow, yani watu hawamjui.
Kwa mshikaji yule mshikaji mwenyewe. Okay, nikajua Hamisa na
Wewe umesema kwamba mshikaji akiwa na mtoto yule lazima mshikaji achukue video apost.
anataka aonekane, yani Hamisa pale anapokuwa anachukua chukua ka video naye anakuwa yuko nyuma nyuma, yes baby. Yeah.
Ai, video hivyo kabisa ipost. Sasa anajua maneno ya huko. Anajua nchi yake.
Tanzania. Anajua mi post picha, najua nchi yangu ilivyo. Nijaribu tu ni post hata mguu uone kitakachotokea. Hapo ndo kwambia mjaribu. Wakati anapost hata mguu tu, jamaa amenyosha mguu. Tayari. Umeona leo mguu wa Hamisa?
Ila
Hii ndo Tanzania yetu. Ni burudani sana, tunaishi hivyo.
wabongo wala Mungu tu atusaidie kwa sababu hii yani kwa kusakamana.
Tunaishi humo humo, tutafika. Ni hatari sana. Yaani mtu anaweza kukuandaa mpaka ukakonda. Unaposikia kwamba Wazalamu wanasema mpaka mtu nakonda, ndo hapo sasa. Yaani siku hizi sio Wazalamu tena. Ni wote. Yaani mtu anakuongea hapo akasema, jamaa vipi mwana ongea, mimi nimekosa nini jamani? Lakini mtu anakupiga madongo ya hatari. Wewe ukiamka unalo, ukifanya unalo. Utafika tu hivyo hivyo, utafanyaje ndugu yangu?
Kibishi.
Tumezaliwa Bongo na sisi Watanzania, yaani huwa nahisi Watanzania wajuaji kuliko nchi yoyote. Hii ni yaani hivi Watanzania tuko hivi. Yaani kitu kile unaweza kujifanya ni mpole. Akana kuchunguza, akitoka pale jamaa huyu jamaa ni bonge la kolo kabisa. Yule jamaa yule kuja pale, yani yule si mzungu yule, hakuna kabisa kitu mle.
Ni zaidi ya corona.
Yaani yule hamna kabisa yule mtu. Yaani wabongo. Lakini anasema mtu anakuwa mpole, lakini akishazoea utakubali show yake ni hatari, ni moto. Ila tunaishi nao hivyo hivyo, tushagazoea sisi ndio wenyewe ndo wabongo. Ndio maana Elizabeth Michael anasema da jamani, kuna wabongo na Watanzania na walimwengu. Sio bongo ni wa hapa da, si Watanzania ni wa wapi, na binadamu pia.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.